Mangungu Try Again hawana shida, mashabiki wawe wapole. Ni maneno ya Shaffih Dauda, mchambuzi wa soka kwa hapa Tanzania. Anasema kinachoendelea Simba na yote haya ambayo yanaonekana nje ni matokeo ya mpasuko na makundi ambayo yapo ndani ya Simba. Hata kama leo hii Mangungu na Try Again wakitoka bado yataendelea kuwepo. Aliweza kutoa maoni yake hayo Shaffih Dauda ambaye kwa kiasi ni mdau wa klabu ya Simba, ambapo ameweza kuyatoa mawazo yake kwamba kinachotokea kwenye klabu ya Simba ni kutokana na mpasuko ambao upo baina ya wanachama, viongozi pamoja na mashabiki, ambapo kuna mashabiki ambao wapo upande wa viongozi kutetea viongozi, lakini kuna mashabiki ambao wapo upande wa kutetea timu kama timu. Hivyo hayo yanatokea hata akiondoka Mangungu na Try Again haitakuwa watakuwa bado yanaendelea. Mangungu na Try Again wakitoka bado yataendelea kuwepo, haya yanaendelea kwa sasa. Hii ilikuja baada ya timu ya klabu ya Simba kuweza kufanya vibaya kwenye msimu wa 2023 2024 ambapo iliweza kushika nafasi ya tatu, ambapo lilikuwa sio lengo lao, ilikuwa lengo kuchukua ubingwa au kuishia nafasi ya pili ili waweze kujihakikishia kushiriki klabu bingwa barani Afrika, lakini badala yake ikaangukia kwenye nafasi ya tatu ambayo inampeleka moja kwa moja kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo kwa upande wake Shaffih Dauda anadai kwamba kinachoendelea pale shida sio Mangungu wala Try Again, ila ni mpasuko ambao upo ndani ya klabu hiyo. Ya hata wakitoka basi ambayo mambo yataendelea kuwepo, labda wazibe kwanza huo mpasuko uliopo. Na kinachoendelea kwa sasa ni baada ya wajumbe na bodi ya wakurugenzi kuweza kuvunjwa, huku Babla akiweza kuwa mwenyekiti wa wakurugenzi wa ya kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa muda, ambapo ameweza kuteuliwa nafasi hiyo kuchukua nafasi iliyokuwa ya Salim Try Again ambaye ameweza kukaa pembeni kutokana na kile ambacho alikuwa anatuhumiwa na kulaumiwa na mashabiki wengi tofauti tofauti. Endelea kufuatilia